الرحيم.
الرحيم.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد صلاة تخرجنا بها من ظلمات الوهم وتكرمنا بنور الفهم وتوضح لنا ما أشكل حتى أفهم إنك تعلم ولا نعلم إنك علام الغيوب.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد صلاة تخرجنا بها من ظلمات الوهم وتكرمنا بنور الفهم وتوضح لنا ما أشكل حتى أفهم ولا نعلم إنك علام الغيوب.
Tunaendelea na kitabu chetu Matnul Ghaya, tuko katika fasli inayohusiana na najisi,
Tunaendelea na kitabu chetu Ghaya, tuko katika fasli inayohusiana na najisi,
ndiyo fasli ambayo tuliyopo,
fasli ambayo tuliyopo,
na alhamdulillah tulisoma tukaishia njiani, na leo insha Allah taala tutaimalizia fasli hii.
na alhamdulillah tulisoma tukaishia njiani, leo insha Allah taala tutaimalizia fasli hii.
Tutarudi nyuma kidogo ili kuchukua maneno yaweze kuungana na mbele.
Tutarudi nyuma kidogo ili kuchukua maneno yaweze kuungana na mbele.
Taanzia hapa: wa ghaslu jamii al-abwali wal awrathi wajibun,
Kuanzia hapa, wa ghaslu jamii al-abwali wal awrathi wajibun,
kuosha sehemu zilizoingia mikojo
kuosha sehemu zilizoingia mikojo
na sehemu zilizoingia choo kikubwa,
na sehemu zilizoingia choo kikubwa,
kuosha maeneo hayo ni wajib, si sunna.
maeneo hayo ni wajib, si sunna.
Tunaita kupataharisha, kwamba kutaharisha maeneo hayo ni wajib.
Tunaita kupataharisha, maeneo hayo ni wajib.
Illa baula sabiya, hapa ndo paleo sasa.
Illa baula sabiya, hapa ndo paleo sasa.
Illa baula sabiya alladhi lam yaakuli ta'ama, isipokuwa mkojo wa mtoto mdogo mwanamume ambaye hali chakula
Illa baula sabiya alladhi lam yaakul ta'ama, isipokuwa mkojo wa mtoto mdogo mwanamume ambaye hali chakula
isipokuwa anatumia maziwa tu, fa innahu yatuhuru birashi alma'i alayhi, sehemu iliyoingia mkojo wa mtoto wa namna hiyo basi itarashiwa rashiwa kwa maji.
isipokuwa anatumia maziwa tu, innahu yatuhuru birashi alayhi, sehemu iliyoingia mkojo wa mtoto wa namna hiyo itarashiwa kwa maji.
Amma nadhu, ama kurashia rashia maji, fa inna qauman qalu hadha khassun biizalati bawli at-tifli alladhi lam ya'kul at-ta'ama.
Ama nadhu, ama kurashia maji, fa inna qauman qalu hadha khasun biizalati alladhi lam ya'kul at-ta'ama.
Fa inna qauman qalu, wako wanazuoni waliosema hadha khassun, ili linahusika tu biizalati bawli at-tifli, kwa kuondoshea mkojo wa mtoto alladhi lam ya'kul at-ta'am, ambaye hali chakula.
Fa inna qauman qalu, wako waliosema hadha khasun, ili linahusika tu biizalati bauli tifli, kwa kuondoshea mkojo wa mtoto alladhi lam ya'kul at-ta'am, ambaye hali chakula.
Wa qaumun farraqu, na kuna wanazuoni wengine wametenganisha baina bauli dhakari fi dhalika wal untha, kati ya mkojo wa mtoto mwanamume na mkojo wa mtoto mwanamke.
Wa qaumun farraqu, kuna wanazuoni wengine wametenganisha baina bauli dhakari fi dhalika wal untha, kati ya mkojo wa mtoto mwanamume na mkojo wa mtoto mwanamke.
Wote hawali chakula isipokuwa ni maziwa tu ndo wanachokitumia.
Wote hawali chakula isipokuwa ni maziwa tu ndo wanachokitumia.
Faqalu, wakasema wanazuoni hawa waliotenganisha, yundahu baulu dhakari, utarashiwa rashiwa mkojo wa mtoto mwanamume ambaye
Faqalu, wakasema wanazuoni hawa waliotenganisha, yundahu baulu dhakari, utarashiwa rashiwa mkojo wa mtoto mwanamume ambaye
umeingia katika nguo au katika mwili, hapo sehemu utarashiwa rashiwa
umeingia katika nguo au katika mwili, hapo sehemu utarashiwa rashiwa
mkojo wa mtoto mwanamume ambaye chakula chake ni maziwa tu.
mkojo wa mtoto mwanamume ambaye chakula chake ni maziwa tu.
Wayughsalu baulul untha, lakini mtoto wa aina hiyo hiyo, madhali ni mtoto mwanamke, mkojo huo utaoshwa hasa sawa na wa mtu mzima.
Wayughsalu baulul untha, lakini mtoto wa aina hiyo hiyo, madhali ni mtoto mwanamke, mkojo huo utaoshwa hasa sawa na wa mtu mzima.
Na wataalamu wetu wa masomo ya sayansi wamethibitisha uko tofauti mkojo wa mtoto mwanamume na mkojo wa mtoto mwanamke wanapokuwa wadogo uko tofauti.
Na wataalamu wetu wa masomo ya sayansi wamethibitisha uko tofauti mkojo wa mtoto mwanamume mwanamke wanapokuwa wadogo uko tofauti.
Mtoto yani mkojo wa mtoto mwanamke ni sasa na mkojo tu wa mtu mzima, na mkojo wa mtoto mdogo mwanamume ambaye hali isipokuwa maziwa uko tofauti na mkojo wa mtoto mwanamke.
Mkojo wa mtoto mwanamke ni sasa na mkojo tu wa mtu mzima, na mkojo wa mtoto mdogo mwanamume ambaye hali isipokuwa maziwa uko tofauti na mkojo wa mtoto mwanamke.
Naam.
Naam.
Wala yufa an shay'in min an-najasati illa al-yasira min ad-dami wal-qayh,
Wala yufa an shay'in min an-najasati illa al-yasira min ad-dami wal-qayh,
haisameheki katika vitu, katika najisi hizi isipokuwa inapokuwa kidogo, damu kidogo na
haisameheki katika najisi hizi isipokuwa inapokuwa kidogo, damu kidogo na
matapishi kidogo, nini usaa, sio matapishi, walqaihi usaa kidogo, hiyo inasameheka.
matapishi kidogo, nini usaa, sio matapishi, walqaihi usaa kidogo, hiyo inasameheka.
Ikhtalafa an-nasu fi qalili an-najasati ala thalathati aqwalin, wanazuoni wametofautiana katika kusema najisi kidogo inasameheka.
Ikhtalafa an-nasu fi qalili najasati ala thalathati aqwalin, wanazuoni wametofautiana katika kusema najisi kidogo inasameheka.
Katika kuzingatia hii najisi kidogo kuna kauli tatu.
Katika kuzingatia hii najisi kidogo kuna kauli tatu: qaumun ra'au qalilaha wa kathiraha sawaan, wako wanazuoni walioona na kusema na kutueleza kwamba damu ni najisi kidogo au nyingi, zote zinalingana sawa kwa sawa tu.
Faqaumun ra'au qalilaha wa kathiraha sawaan, wako wanazuoni walioona na kusema na kutueleza kwamba damu ni najisi kidogo au nyingi, zote zinalingana sawa kwa sawa tu. Wa mimman qala bihadha alqawli ash-Shafi'i, na aliyesema kwa kauli ile Imamu Shafi'i.
Mimman qala bihadha alqawli ash-Shafi'i, na aliyesema kwa kauli Imam Shafi'i.
Imamu Shafi'i kwamba najisi kidogo na nyingi ni sawa sawa na ile kinacholewesha kidogo na kingi ni sawa sawa katika hukumu.
Imam Shafi'i kwamba najisi kidogo na nyingi ni sawa sawa na ile kinacholewesha kidogo na kingi ni sawa sawa katika.
Na hapa amekwenda hivi Imamu Shafi'i.
Na hapa amekwenda Imam Shafi'i.
Lakini Sheikhul Madhhab ambaye ni al-Imamu an-Nawawi na al-Imamu ar-Rafi'i wanapokuja kuhariri madhhabu Shafi'i, wasahaha an-Nawawi al-afu fil qalili mutlaq, Al-Imam An-Nawawi amesahihisha na kusema kwamba najisi kidogo sana inasameheka bila ya kaidi.
Lakini Sheikhul Madhhab ambaye ni al-Imam an-Nawawi na al-Imam ar-Rafi'i kuhariri madhhabu Shafi'i, wasahaha al-afu fil qalili mutlaq, Nawawi amesahihisha kusema kwamba najisi kidogo sana inasameheka bila ya kaidi.
Kwa hiyo Imam Shafi utaona amekwenda vile, lakini Sheikhul Madhhab katika mashekhe wanaozuoni ambao katika madhhabu Shafi ndio wanaozingatiwa wakuja kuhariri madhhabu Shafi, wao Imam Nawawi amesahihisha kwamba kidogo inasameheka.
Kwa hiyo utaona amekwenda vile, lakini Sheikhul Madhhab mashekhe wanazuoni katika madhhabu Shafi wanaozingatiwa kuhariri madhhabu Shafi, wao nao wamesahihisha kwamba kidogo inasameheka.
Wa qaumun ra'au, na kuna
Qaumun ra'au, na kuna
wanazuoni wengine wameona anna qalila najasati maafuun anhu, kwamba najisi kidogo yasameheka.
wanazuoni wengine wameona anna qalila najasati maafuun anhu, kwamba najisi kidogo yasameheka.
Wahadduhu biqadri dirham, na wakaiwekea mipaka na kuizingatia kwamba kiasi chake ni kama dirham tu au shilingi hivi.
Wahadduhu biqadri dirham, na wakaiwekea mipaka na kuizingatia kwamba kiasi chake ni kama dirham au shilingi hivi.
Wa mimman qala bihadha alqaul, aliyesema kwa kauli hii Abu Hanifa na Imamu Abi Hanifa.
Wa mimman qala bihadha alqaul, aliyesema kwa kauli hii Abu Hanifa Imamu Abi Hanifa.
Washadha Muhammad ibn al-Hasan, na Muhammad ibn al-Hasan amekuwa na kauli shadh, faqala in kanat najasatu rubu ath-thawbi fama dunahu jazat bihi as-salat, kama najisi itakuwa ni kwenye hiyo nguo ni imeingia kama kwenye robo nguo, basi na chini ya hapo nguo hiyo hata kama hujaitayarisha itafaa kusalia.
Shadha Muhammad ibn al-Hasan, Hasan amekuwa kauli shadh, in kanat najasatu thawbi fama dunahu jazat bihi salat, kama najisi itakuwa ni kwenye hiyo nguo ni imeingia kama kwenye robo nguo, basi na chini ya hapo nguo hiyo hata kama hujaitayarisha itafaa kusalia.
Waqala fariqun thalithun, kuna kundi la tatu limesema qalilun najasati wa kathiruha, najisi kidogo na najisi nyingi sawa, hizo ni sawa sawa tu katika kunajisisha.
Waqala fariqun thalithun, kundi la tatu qalilun najasati wa kathiruha, kidogo na najisi sawa sawa tu katika kunajisisha.
Wa huwa madhhabu Malikin, haya ndo madhehebu ya alimamu Malik rahimahullah.
Wa huwa madhhabu Malikin, madhehebu ya Alimamu Malik rahimahullah.
Naam.
Naam.
Wama la nafsa lahu sailatun, na ile mdudu asiye na damu ya kuchururika, idha waqa fil inaya, atapotumbukia katika chombo, wa mata fihi, akafia humo, innahu la yunajjisu, mdudu huyo hanajisishi.
Wama la nafsa lahu sailatun, na ile mdudu asiye na damu ya kuchururika, idha waqa fil inaya, atapotumbukia katika chombo, wa mata fihi, akafia humo, la yunajisu, mdudu huyo hanajisishi, kama ni maji au ni juisi mathalan, kadondokea kwenye maji hayo akafia, kwa sababu hana damu ya kuchururika, na kila aliye hana damu ya kuchururika ni kama hukumu ya huyo nzi.
Kama ni maji au ni juisi mathalan, ninzi kadondokea kwenye maji hayo akafia mle, hanajisishi kwa sababu hana damu ya kuchururika, na kila aliye hana damu ya kuchururika ni kama hukumu ya huyo nzi. Ikhtalafu fi maitati alhayawan alladhi la dama lahu
Ikhtalafu fi maitati alhayawan alladhi la dama lahu
wa fi maitati alhayawan albahri.
wa fi maitati alhayawan albahri.
Wametofautiana wanazuoni katika
Wametofautiana wanazuoni katika
kibudu cha asiye damu yake haichururiki.
kibudu cha asiye damu yake haichururiki.
Fadhaba qaumun, wako wanazuoni waliokwenda ila anna maitata mala dama lahu, kwamba kibudu
Wadhahaba wako ila anna maitata mala dama lahu, kwamba kibudu cha
cha mdudu asiyechururika damu tahiratun, iko tahara,
mdudu asiyechururika damu tahiratun, iko tahara,
ni tahara.
ni tahara.
Wakadhalika maitatul bahri, pia kibudu cha bahari, wa huwa madhhabu Malik, kibudu cha bahari nacho ni halali, wa huwa madhhabu Malik, hayo ni madhhabu ya Imam Malik wa ashabihi, na madhhab ya wafuasi wake.
Wakadhalika maitatul bahri, pia kibudu cha bahari, wa madhhabu Malik, kibudu cha bahari nacho ni halali, madhhabu Malik, hayo ni madhhabu ya Imam Malik ashabihi, na madhhab ya wafuasi wake.
Wakadhalika maitatul bahri wa huwa madhhabu Malikin, pia kibudu cha bahari halali wamekivua.
Kadhalika maitatul bahri madhhabu Malik, pia kibudu cha bahari halali umekivua, wa huwa madhhabu Malik, haya ndo madhhabu ya Malik wa ashabi na wadhahaba qaumun taswiyati, waliokwenda kulingana sawa kwa sawa tu, yani wamesema vyote baina maita dhawati dami, kati ya
Wa huwa madhhabu Malik, haya ndo madhhabu ya Malik wa ashabi na wafuasi wake. Wa dhahaba qaumun ila taswiyati, wako waliokwenda kulingana kuweka ni sawa kwa sawa tu, yani wamesema vyote ni vibudu, baina maitati dhawati dami, kati ya kibudu chenye kuchururika damu, wallati la dama laha, na kile ambacho hakichururiki damu.
damu wallati la dama laha, na kile ambacho hakichururiki damu.
Wakasema fi najasa, katika kunajisisha vyote vinanajisisha.
Wakasema fi najasa, katika kunajisisha vyote vinanajisisha, au nzi na zake ambazo hazichururiki damu zikiangukia kwenye maji, chombo chenye maji ikafia imenajisisha.
Au nzi na jamii zake ambazo hazichururiki damu zikiangukia kwenye maji, chombo chenye maji ikafia mle, basi imenajisisha. Wako waliokwenda hivyo.
Wako waliokwenda hivyo.
Wastathnau, lakini wamevua min dhalika, katika hao vibudu, maitatal bahri,
Wastathnau, lakini wamevua min dhalika, katika hao albahari,
kibudu cha bahari, hicho si najisi.
kibudu cha bahari, hicho si najisi.
Wa huwa madhhabu Shafi'iyya, ndo madhhabu Shafi'i.
Wa huwa madhhabu Shafi'iyya, madhhabu Shafi'i.
Wa fi hadha almadhhabi, na katika madhhabu hii Shafi'i kuhusu hili kaulani, kuna kauli mbili mashuhurani ambazo ni mashuhuri.
Hadha almadhhabi, na katika madhhabu hii Shafi'i kaulani, kuna kauli mbili mashuhurani ambazo qawlu binajasati maitatu ma laysa lahu nafsun sa'ila, Kwamba kuna kauli inayosema ina kibudu ambacho hakina damu ya kuchururika kinanajisisha, kinapotumbukia sehemu kikafia kinanajisisha.
Qawlu binajasati maitatu ma laysa lahu nafsun sa'ila, Kwamba kuna kauli inayosema ina kibudu ambacho hakina damu ya kuchururika kinanajisisha, kikinapotumbukia sehemu kikafia kinanajisisha. Kuna kauli hiyo katika madhhabu Shafi.
Kuna kauli hiyo katika madhhabu Shafi.
Wa kaulu biadami najasatiha, na kuna kauli ya pili hakinajisishi.
Wa kaulu biadami najasatiha, na kuna kauli ya pili hakinajisishi.
Idha saqatat, kinapodondokea fil mai, kwenye maji kikafia humo, hainajisishi.
Idha saqatat, kinapodondokea fil mai, kwenye maji kikafia humo, hainajisishi.
Hii ndio kauli ya pili. Wa huwa sahihu, hii ndio kauli sahihi minhuma, katika hizo mbili.
Ndio kauli wa huwa sahihu, ndio kauli sahihi minhuma, katika hizo mbili.
Wasahahahu aljumhur, na jamhuri nao wamesahihisha kusema hii ndio kauli sahihi.
Wasahahahu aljumhur, jamhuri nao wamesahihisha kusema hilo kauli sahihi.
Wasawa qaumun baina maitati albarri walbahr, na wako waliosema inalingana sawa kwa sawa kati ya kibudu cha nchi kavu na kibudu cha baharini.
Wasawa qaumun baina barri wal na wako waliosema inalingana sawa kwa sawa kati ya kibudu cha nchi kavu na kibudu cha baharini.
Wastathnau maitata.
Wastathnau maitata.